Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ayuha al-ahibba, ikiwa ni tarehe 14 siku ya Ijumaa baada salati al-fajr, mwezi wa 6 mwaka 2024, ambao tukiwa katika mwezi wa Dhulhijja, ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi huu wa Dhulhijja mwaka 1445. Siku ya leo ni siku katika masiku ya Hija, ambapo siku ya leo ni siku ambayo inaitwa Yaumu Tarwiya. Leo ni siku ya Yaumu Tarwiya ambao mahujaji leo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapo katika viwanja au wapo katika maeneo mbalimbali ndani ya mji wa Makka, wakiwa wamemuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka maeneo mbalimbali, maeneo ya karibu na Makka na maeneo ya mbali na Makka, wakiwa wanafanya talbia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Leo wataelekea katika viwanja vya Mina ambayo inaitwa Yaumu Tarwiya, na kesho ambayo itakuwa ni tarehe 15 mwezi wa 6, na katika tarehe za Kiislamu itakuwa ni tarehe 9, kwa maana watakuwa katika viwanja vya Arafat. Leo watakuwa katika viwanja vya Mina, kesho watakuwa katika viwanja vya Arafat, viwanja vya Arafa, wakisimama mchana mzima mpaka baada ya salati al-maghribi au jua litakapokuwa limezama, wataondoka katika viwanja vya Arafa wakiwa ni wenye kuelekea katika viwanja vya Muzdalifa. Hapo Muzdalifa wataswali salata al-maghribi na salatu al-isha kwa pamoja, kisha watalala hapo, na wote watalala chini, si kwamba watalala katika mahoteli, watalala katika viwanja vya Muzdalifa. Tajiri na maskini wote wanafanana. Na hivyo kuna tambihi kubwa mno kwa wale ambao wamejikita sana katika mambo ya dunia na kusahau mambo ya dini, wakasahau kwamba hii dunia inaisha. Ad-dunya zaila, dunia ni yenye kuisha. Wa amma al-akhirah fahiya al-abqa, Ama akhira ndiyo itakayobakia. Akhira ndiyo yenye kubakia, haitoisha kamwe. Sasa ukiwa pale katika viwanja vya Muzdalifa, tajiri na maskini wote wanalala chini, kila mmoja anakuwa na kimkeka fulani hivi, analala chini kwenye mchanga. Hamna tofauti kati ya tajiri na maskini. Inakupa moja kwa moja hali ya Waislamu watakapokuwa yaum al-qiyama katika ardhul mahshar, wakiwa katika ile ardhi ya kufufuliwa, watu wote wamefufuliwa hali ya kuwa hawana nguo, yani kwa maana watakuwa wako uchi, lakini kila mmoja atakuwa hafikirii vya mwingine. Kila mmoja atakuwa anafikiria nafsi yake, je, itaokoka na moto wa Jahannam? Kila mmoja atakuwa anafikiria namna ambavyo ataweza kuokoka na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakutokuwa siku hiyo kuna tofauti kati ya tajiri na maskini, kati ya raisi na wale wanaowatawala, kati ya mfalme, kati ya muungwana na mtumwa. Hakutokuwa na tofauti. Watu wote watakuwa wako sawa na wote wako chini ya Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala. Wanasubiria hukumu yao kwamba watafanywa nini, na vitabu vyao viko pale pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala anavihudhurisha vitabu vyao. Kila ulichokifanya kimeandikwa ndani ya vitabu, kila ulichokifanya kimeandikwa kwenye daftari lako. Kwa hiyo hii hali ndiyo hali ambayo au inafanana na hali ambayo watu wanapokuwa wamelala katika viwanja vya Muzdalifa. Wakitoka Muzdalifa wataelekea Mina kwa lengo la kupiga mawe. Wakishamaliza kupiga mawe, baadhi yao au wote au wengi wao watanyosha moja kwa moja kuelekea Makka kwa lengo la kufanya tawafu al-ifadha. Hapo tutakuwa tushaingia katika yaumun nahar, tutakuwa tumeingia katika yaumun nahar ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, itakuwa ni yaumul Eid, itakuwa ndio siku ya Eid, siku ya Jumapili ambayo ni yaumun nahar, siku ya kuchinja. Watu watachinja na watu wataswali salatul Eid. Kule mahujaji watachinja udhiya kwa ajili ya hija, na sisi ambao sio mahujaji tutachinja. Kule watachinja hadi kwa ajili ya hija, na sisi tutachinja udhiya kwa ajili ya Eid. Kwa tutaungana nao katika swala la kuchinja na swala la takbir. Siku ya 11 ambayo ni yaumul qarr, siku ambayo mahujaji wote watakuwa katika viwanja vya Mina, hakuna yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kutoka. Watakaa hapo hapo Mina na watalala hapo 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 Mina. Hakuna hujaji yoyote ambaye atatoka, bali wote itakuwa ni wajibu walale pale pale, ni katika wajibatu alhajj. Siku ya 11 ndio maana ahlul ilmi wakaita kwamba ni yaumul qarr. Ama siku ile usiku Muzdalifa unaitwa yaumul jam'u, ambapo mahujaji wote wanakusanyika Muzdalifa, wanalala hapo. Ama siku ya Arafa ndio hii inaitwa yaumul mawqif, na tarehe 10 katika mwezi wa Dhulhijja inaitwa yaumun nahr, na tarehe 11 ni yaumul qarr, kwa sababu mahujaji wote wanakuwa wametulizana katika viwanja vya Mina. Ama siku ya 11, siku ya 12 ni yaumun nafari al-awwal, ni siku ambayo kuna kundi kubwa au baadhi ya mahujaji wataondoka Mina wataelekea Makka, na ndio hiyo aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, Ama yule ambaye ataharakia kutoka Mina ndani ya siku mbili, kwa maana akakaa 11, 12 akaondoka, wala hana madhambi. Na kuna al-yawmu an-nafar al-awwal au yawmu an-nafar al-awwal, siku ambayo grupu jingine la mwisho litatoka, ambayo itakuwa ni tarehe 10 na ngapi? Itakuwa ni tarehe 13, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa, waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Na yule ambaye atatoka mwisho kabisa, na yeye pia hana makosa kwa yule ambaye anataka uchamungu zaidi. Kisha wale ambao walikuwa hawajafanya tawafu ifadha katika yale masiku yaliyopita watamalizia kufanya tawafu ifadha, na hapo hija itakuwa imeisha. Kila mmoja atasubiria safari yake ifike ili afanye tawafu alwadai, aondoke moja kwa moja katika mji wake alikotoka, na hapo hija itakuwa imekwisha. Lakini lengo letu hapa, ayuha alahibba, tunataka tuzungumzie fadhila za siku ya Arafa, ambayo Arafa itakuwa ni kesho. Leo ni yaumu tarwiya, ambayo ni tarehe 14, tarehe 14 mwezi wa 6, ambayo leo ni siku ya Ijumaa mwaka 2024. Leo ni yaumu tarwiya. Tarehe 15 kesho mwezi wa 6 mwaka 2024 ni siku ya Arafa. Kesho ni siku ya Arafa, kwa maana kesho ni tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1445, ambayo kesho biidhnillahi azza wa jalla mahujaji wanasimama Arafa. Sasa hii siku ya Arafa ni siku ya 9 au ni tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja, na siku hii ni nguzo hii ya Arafa au Arafa. Kwa upande wa mahujaji kusimama Arafa, wanakuwa wametekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za hija, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Amesema Alhafidh Abu Al-Ala Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abdurrahim Al-Mubarakfuri rahmatullahi ta'ala alayhi, anaelezea kwamba siku moja watu walienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wametokea katika maeneo ya Najd, wakawa wamempa idhini mmoja wao amuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani watu ni wengi, lakini wakamwambia mmoja wao kwamba hebu wewe ndio utakuwa ni mwenye kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo atakayekuwa anaongea na Mtume alayhi salatu wasalam. Yule bwana akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam akasema, ya Rasulullah, kaifa alhajj? Akasema, ewe Mtume wa Allah, hija inakuwaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Yani maana yake alhajju sahih hajju man adraka yawm Arafa, hija iliyokuwa sahihi ni hija ya yule haji ambaye ameidiriki siku ya Arafa. Yani ukaenda hija, yani ukawa masiku mengine ya kumekupita, lakini ukaipata Arafa, basi wewe hija yake itakuwa ni sahihi, hija yake itakuwa ni sahihi. Ayuha alhabib, haya maelezo ameelezea Alhafidh Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala.
Waqala Sheikh Izzuddin Ibn Abd Salam, akaelezea kuhusiana na hii alhajju Arafa, akasema takdiri yake idrakul haji wuqufu Arafa, kuipata hija na kuidiriki na ukapata thawabu zake, basi ni pale utakapokuwa umepata kisimamo cha Arafa. Ukipata kisimamo cha Arafa, basi yale mengine yaliyokupita unaweza ukayatekeleza baada ya Arafa. Kwa hiyo ukishapata Arafa, basi wewe unahesabika kwa mwaka huo kwamba umepata hija. Na ikiwa Arafa imekupita, basi hata kama ulikuwa umenuia hija utaibadilisha kuwa ni umra, kisha mwaka utakaofuatia insha Allah tabaraka wa taala utaenda kuilipa hiyo hija. Na al-Imam al-Qari ameelezea katika kitabu chake Al-Mirqat, kwa maana kitabu ambacho kinaitwa Al-Mafatih Sharh Mishqat Al-Misbah Al-Masabih, anaelezea anasema kwamba malakul haji wa mu'dhamu arkanihi wuqufu Arafa, kinachomiliki hija na nguzo zake, nguzo iliyokuwa kubwa ya hija ni kule kusimama Arafa. Li'annahu yafutu bifawatihi, kwa sababu hija inakupita kwa kuikosa Arafa. Ukikosa Arafa khalas, hija ishakupita tayari, huwezi kuhesabika kwamba wewe ni hujaji wakati hujasimama Arafa. Lakini ukipata Arafa, hata kama kuna mambo yamekupita, una uwezo wa kuyalipa baada ya kuwa tayari ulikuwa ushasimama katika viwanja vya Arafa. Hii siku ya Arafa ina ubora mkubwa na ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremka. Allah anateremka katika uwingu wa dunia. Anateremka vipi? Hatujui namna anavyoteremka, kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitendo vyake na sifa zake zinatofautiana na vitendo vyetu na sifa zetu. Yeye Allah ana sifa na ana vitendo anavifanya, havifanani na sifa zake, hazifanani na sifa zetu sisi binadamu viumbe. Vitendo vyake vinaendana na yeye mwenyewe na sifa zake taliku bijalalihi wa azamatihi, sifa zake zinaendana na yeye mwenyewe. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanani na viumbe, na vitendo vyake havifanani na vitendo vya viumbe, na sifa zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hazifanani na sifa za viumbe. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu chochote mfano wake, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuona. Kwa yeye anateremka na hajatuambia namna anavyoteremka, lakini anateremka katika siku ya Arafa, anawasamehe watu wote, anawasamehe watu wote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayaftakhiru bihaulai alhujjaj, na anajifakhiri kwa hao mahujaji ambao wameelekea hija wakiwa wanamuitikia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, mustajibina lillah, wanamuitikia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Amepokea al-Imam Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahullah ta'ala, amepokea hadithi kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, idha kana yawm Arafa, inapokuwa ni siku ya Arafa, yanzilu Allahu ila samai dunya yubahi bihimul malaika, Allah huwa anateremka mpaka katika uwingu wa dunia, Haimaanishi kwamba yeye mwenyewe Allah anaiacha arshi na kutoka huko katika ulimwengu wa dunia, abadan. Haimaanishi hivyo. Allah ana uteremkaji wake. Allah ana namna anavyoteremka. Yeye katuambia anateremka. Anateremka vipi? Hajasema. Hajasema. Wewe ukisema kwamba ninateremka naenda bondeni, na tukasema kwamba ndege imeteremka, uteremkaji wenu tofauti, nyote ni viumbe. Ukisema kwamba kunguru kashuka, na wewe ukisema mimi nimeshuka, ushukaji wenu tofauti. Ninyi ni viumbe, ushukaji wenu na uteremkaji wenu unatofautiana. Ukisema kwamba gari inateremka mlima na fulani anatembea kwa miguu anateremka, uteremkaji wenu tofauti, na nyie wote ni viumbe. Kwa hiyo Allah anateremka, ametuambia kwamba anateremka, na sisi tunatosheka pale kwamba Allah anateremka katika ulimwengu wa dunia, lakini anateremka vipi hajatuambia anavyoteremka. Kwa hiyo Allah anateremka, anajifahari na kujigamba kwa malaika kuhusiana na wale mahujaji ambao wameenda hija. Fayaqulu unzuru ila ibadi, Allah anawaambia malaika, watazameni waja wangu hawa. Atauni shu'tan ghubran min kulli fajjin amiqa, wamenijia hali ya kuwa wanavumbi, wako timtimu, wamechakaa hali ya kuwa wanavumbi, wamenijia hali ya kuwa wanatoka katika masafa ya mbali, wametoka mashariki ya mbali na magharibi ya mbali, maeneo ya mbali. Ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Allahu akbar. Na kushuhudilisheni enyi malaika kwamba mimi hawa mahujaji nimewasamehe. Allah anasema kwamba nimewasamehe hawa mahujaji, na akaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, fama min yawmin aktharu atiqan min an-nar min yawmi Arafah, hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha watu wengi, anawakomboa watu wengi na moto na kuwatoa katika moto na kuwapeleka peponi kama siku ya Arafa. Watu wengi Allah anawakomboa, anawatoa motoni siku ya Arafa. Wajaa inda al-Imam Muslim min hadithi Aisha ummi al-mu'minin radhiyallahu ta'ala anha qalat, anatuambia mama Aisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min yawmin akthar min an ya'tika Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa, hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha wengi huru na kuwakomboa motoni kama siku ya Arafa, ambayo ni siku ya kesho, ambayo ni siku ya kesho kwa mwezi huu wa Dhulhijja, kwa mwaka huu, mwaka 2024 mwezi wa 6, kesho tarehe 15 ndio siku ya Arafa. Allah anawakomboa watu wengi kutokana na moto. Wa annahu ta'ala la yadnu thumma yubahi, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa karibu mno na waja wake, anajigamba, yubahi bihimul malaika, Allah anajigamba kwa malaika, fayaqul ma arada haula, Allah anawaambia malaika, hawa watu hawa ambao wamekuja hija hawa wanataka nini? Watu wametoa mali zao nyingi, mamilioni ya pesa, wamemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka nini hao watu? Ayu shay'in arada haulai, wanataka nini? Allah anajibu kabisa, anawajibu, anauliza swali na anajibu yeye mwenyewe. Allah tabaraka wa taala anasema, innahum aradu almaghfirata waridha walqurba walliqa, Wao hawa mahujaji hawa wanataka maghfira, msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka waridhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka wawe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka wakutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Fa kullu shay'in aradahu haula'i fahuwa hasilun lahum, kila kitu ambacho hao wanakitaka, kila kitu wanachokitaka hao mahujaji watakipata, kinapatikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa darajatuhum ala qadri muradatihim, na daraja zao na thawabu zao nyingi watazipata kutokana kila mmoja na nia yake ambayo yuko nayo wakati anaelekea Makka kwa lengo la kutekeleza ibada ya hija. Ile nia yake aliyokuwa nayo ndiyo itakayomsababisha kuwa na ujira mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala wa taqaddas wa tamajjad. Ama yule ambaye hajahudhuria katika viwanja vya Arafat, akawa hajabahatika kwenda kwa sababu ya ufakiri au umaskini au afya, hana afya njema, au kwa kuna vikwazo vingine ambavyo vimemsababisha asiende, ni sunna afunge tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja, ambao tarehe 9 ni siku ya kesho. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024, na kesho Jumamosi ni tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024, na kwa tarehe za Kiislamu ni tarehe 9. Kwa kesho tarehe 9 ni siku ya Arafa ambayo Waislamu wote duniani isipokuwa mahujaji tunatakiwa tufunge. Hii saumu ina ujira mkubwa ndugu Waislamu, na itakuwa saumu hii inatufutia madhambi yaliyopita ya mwaka jana na madhambi ya mwaka huu. Saumu ya kesho ambayo utaifunga itakufutia madhambi ya miaka miwili, madhambi ya miaka miwili. Ayuha alahibba, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, saumu yaumi Arafa kafaratu lisana, kufunga siku ya Arafa utasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Almadhiyati wasanati almustaqbala, utasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaofuatia. Rawahu at-Tabarani wa Ibn Majah an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Pia amepokea al-Imam Muslim, na Abi Dawuda kutoka kwa Abi Qatada radiyallahu ta'ala anhu ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala sawmu yawmi Arafa yukaffiru sanatayn, saumu ya siku ya Arafa mtu atasamehewa madhambi ya miaka miwili. Saumu ya siku ya Arafa atasamehewa miaka miwili, maadhiyatin wa mustaqbala, mwaka uliopita na unaofuatia. Wa saumu yaumi Ashura yukaffiru sanatan madhiya, na saumu utakayoifunga kwa ajili ya Ashura utasamehewa mwaka mmoja uliopita. Huu ni ubora mkubwa wa kufunga siku ya Arafa, siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa. Nayo siku kwa mwaka huu, mwaka 2024, itakuwa ni kesho tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024, ikiwa leo siku ya Ijumaa ni tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024.
Amepokea al-Imam Muslim na Imamu Tirmidhi na Abi Daud na Nasai na Ibn Majah na Ibn Hibban hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, siyamu yaumu Arafa, siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, inni ahtasibu ala Allah, mimi natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ayukaffira sanata allati qabla wallati ba'da, natarajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule mwenye kuifunga Allah atamsamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaofuatia. Wasiyamu yaumi Ashura yukaffiru sanatan madhiya, na funga ya siku ya Ashura inafuta madhambi ya mwaka mmoja, mwaka uliopita. Pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadithi ambayo ameipokea al-Imam Ibn Majah, man sama yawma Arafa, mwenye kufunga siku ya Arafa, ghafara Allahu lahu sanatain, sanatin amamahu wa sanatin khalfah, mwenye kufunga siku ya Arafa Allah atamsamehe madhambi ya miaka miwili, mwaka wa mbele yake na mwaka wa nyuma yake. Kwa hiyo hii ni funga ambayo haifai kwa Muislamu kuifanyia mchezo, na wala haifai kwa Muislamu kughafilika nayo, na wala haifai kwa Muislamu kuiona kama ni somo ya kawaida, kwa sababu madhambi ni mengi ambayo tunayafanya. Ayuha alahibba, ndugu zangu Waislamu, tunafanya madhambi mengi, tunafanya madhambi asubuhi na mchana. Kila mmoja ni mwingi wa kufanya madhambi, lakini Allah tabaraka wa taala kwa hikma yake na kwa rehma yake na kwa huruma yake na kwa upole wake ametuwekea ibada mbalimbali ambazo zitatusaidia kuweza kufuta madhambi, na miongoni mwa ibada hizo ni kufunga siku ya Arafa ambayo itakuwa ni kesho, siku ya Jumamosi. Siku ya Arafa ni siku ambayo mahujaji wanakuwa wamesimama katika viwanja vya Arafa, na hayo ameelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwayati mbalimbali kwamba siku ya Arafa ni siku ambayo watu wanakuwa wamesimama katika viwanja vya Arafa. Na sisi walillahi alhamd tumediriki kwamba mahujaji wanasimama viwanja vya Arafa siku ya kesho, siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tusiangalie huku na kule, tusitazame kule tukabaki nyuma, tufunge siku hii ya Arafa ambayo itakuwa ni siku ya kesho Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 6, ndio yaumu Arafa ndani ya mwaka huu, mwaka 2025. Kila mmoja jitahidi awe ni mwenye kufunga siku hii ya Arafa ili aweze kupata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddasa wa tamajjad. Mradi wa madhambi ambayo huwa yanasamehewa kwa kufanya ibada kama hizi za siku ya Arafa, kama kufunga yaumu Arafa, kama vile kufunga yaumu Ashura. Madhambi ambayo huwa yanasamehewa ni yale madhambi madogo madogo. Ama madhambi makubwa makubwa, unatakiwa ndugu yangu Muislamu uombe tauba. Kama kuna mtu amefanya zinaa, aombe tauba ya zinaa hiyo aliyoifanya. Zinaa ni katika madhambi makubwa ambayo yanahitaji tauba. Mtu aombe msamaha kwa Allah, aseme ya Rabbi, siturudia tena kufanya zinaa. Na tauba, ndugu yangu Muislamu, kutubia na kutubu. Usiseme nitatubia kesho, hapana, unaweza ukafa. Tubia sasa hivi, tubia sasa hivi hiyo zinaa unayoifanya. Wale ambao wanakula riba, ambao wanafanya miamala ya riba, ima kwa kuchukua mikopo ya riba Au wale ambao wanatoa mikopo kisha wanachukua riba kwa mikopo hiyo, waombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiseme kwamba tutaomba leo, tutaomba kesho, waombe sasa hivi. Usiseme kwamba nitaomba jioni, unaweza ukafa jioni, inawezekana usifike. Sisi tunatembea na umauti ukiwa mbele yetu. Umauti unakuja kwa ghafla. Ndugu Muislamu, omba sasa hivi tauba. Hapo ulipoomba sema, ya Rab, mimi nilifanya kosa fulani, kosa fulani, nisamee madhambi yangu yote ya Allah. Fa inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Allah ni mwingi wa kuwasamehe waja, ni mwingi wa huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo madhambi yanayosamehewa Arafa na Ashura ni yale madhambi madogo madogo. Ama hayo madhambi makubwa makubwa kama kuiba, kusengenya, kufanya zinaa, kula riba, ima kuchukua mkopo wa riba au we mwenyewe kumkopesha mtu kisha baadaye ukataka cha juu wakati wa marejesho, haya yote yanahitaji utubie. Wale ambao wanafanya dhulma, wanaiba mali, wanawatapeli watu au wanaiba mali za serikali za umma, wote hao wanahitaji tauba. Ni madhambi makubwa haya ambayo ukifa ukiwa na madhambi haya yanaweza kusababisha ukaingia motoni. Omba tauba, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huo ndio mradi wa madhambi yanayosamehewa, kwamba ni madhambi madogo madogo. Ama madhambi makubwa makubwa yanahitaji uombe msamaha kwa Allah. Anaelezea Allah subhanahu wa ta'ala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtaachana na mtajiweka mbali na madhambi makubwa ambayo mmezuiliwa, ambayo mmekatazwa. Ikiwa mtajiweka mbali na madhambi makubwa makubwa ambayo mmekatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, Allah anasema tutakusameheni yale madhambi madogo madogo, wanudkhilukum mudkhalan karima, na tutakuwekeni na tutakufikishieni, tutakuwekeni katika sehemu ambayo ni tukufu, nayo ni janna. Maadamu mmejiepusha na madhambi makubwa ya zinaa, kunywa pombe, utapeli, dhulma, kuishi na vimada, wama ila dhalika, kusengenya. Mkijiweka na haya madhambi makubwa haya, shirki, kumshirikisha Allah, basi Allah atakusameheni madhambi madogo madogo na atakuingizeni peponi. Kwa hiyo lazima kila mmoja yale madhambi makubwa yaweke pembeni, atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi madogo. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea kwamba yote yule ambaye atakuwa ameachana na madhambi makubwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumsamehe madhambi ambayo ni madogo. Na miongoni mwa hayo ambayo yatasamehewa ni kama hiyo ambapo mtu atakapokuwa amefunga hii yaumu Arafa, kama ile hadithi ambayo imekuja kwamba mtu akiwa anaswali Ijumaa, yani ameswali Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii, yani zile amali anazozifanya na umra nyingine, kwamba mambo haya yanakuwa yanasamehe madhambi, yani mukaffiratu lima bainahuma, yanasamehe madhambi ambayo yanapatikana katikati yake, majtunibatil kabair, madamu mtu ataachana madhambi makubwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, As-salawatu al-khams, swala tano. As-salawatu al-khams, swala tano, kwa maana kusali salatu dhuhri, salatu al-asri, salatu al-maghribi, salatu al-isha na salatu al-fajr. Wal jum'atu ila al-jum'ah, na Ijumaa hadi Ijumaa. Wa Ramadhanun ila Ramadhan, na ukafunga Ramadhani na Ramadhani iliyofuatia ukaifunga pia. Mukaffiratun lima bainahuma, haya yote yanafuta madhambi ambayo yako katikati yake. Yaani ukisali salatu dhuhri ukafanya madhambi fulani ambayo ni madogo madogo, ukasali salatu al-asri, salatu al-asri inafuta madhambi ambayo yamepita ambayo ni madogo madogo, na salatu al-maghribi inafuta madhambi yaliyopita ambayo ni madogo madogo, na salatu al-isha inafuta madhambi yaliyopita ambayo ni madogo madogo, na salatu al-fajri inafuta madhambi yaliyopita ambayo ni madogo madogo. Mukaffiratun lima bainahuma au lima bainaha majtunibal kabair, maadamu mtu atakuwa ameachana na kujiweka mbali na madhambi makubwa, akiachana madhambi ya zinaa, kula riba, rushwa, kusengenya, wama ila dhalik. Akiachana na haya madhambi makubwa, basi atasamehewa madhambi ambayo ni madogo. Ama haya madhambi makubwa kwa yule aliyeyafanya, na wala asikate tamaa akasema hasamehewi, la, haya yanahitaji atubie, ajutie, hata kama ni mengi. Yani hata kama yeye anaona amekubuu katika kufanya makosa, asikate tamaa. Usikate tamaa ndugu Muislamu kwa wingi wa madhambi yako, kwamba nina madhambi mengi. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, ewe Muhammad, waambie waja wangu ambao wamefanya israfu, wamekubuhu katika kufanya madhambi, wana madhambi mengi mno, wamefanya madhambi mengi mno, wamemshirikisha Allah. Hakuna madhambi makubwa kama shirki. Hakuna madhambi makubwa kama kwenda kwa kohani, mganga wa kishirikina. Hakuna madhambi makubwa kama kwenda kwa mnajimu, kwenda kusafisha nyota. Ni madhambi makubwa hayo. Hakuna madhambi makubwa ya sampuli kama, hakuna madhambi makubwa kama ushirikina. Ushirikina ni madhambi makubwa. Kuchinja kwa ajili ya shirki, kwa ajili ya majini ni madhambi makubwa. Kwa hiyo kama umefanya madhambi makubwa kama hayo, umezini sana, umekula riba sana, au umechukua mikopo ya riba sana, umekula rushwa sana, umefanya mambo mengi mabaya sana, mengi mno umefanya, Allah anasema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Useme mimi Allah hatanisamehe abadan. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Unamuomba Allah, Allah anakufutia madhambi yote, unabakia kama vile mtoto mdogo aliyezaliwa. Allahu akbar! Hiyo ni rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako, kwetu sisi waja wake. Tusikate tamaa, tuombe msamaha na tumuhaidi Allah kwamba hatutorudia tena. Tumuhaidi Allah kwamba hatutorudia tena. Tusikate tamaa, tuombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa hasa katika masiku haya ambayo ni bora. Haya ni masiku ambayo ni bora, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, Allah atatusamehe. Kwa hiyo kwa kumalizia, iwa lahibba, kesho siku ya Jumamosi biidhnillahi alkarim, ambayo ni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024, ni siku ya Arafa, siku ambayo mahujaji watakuwa katika viwanja vya Arafat, na Mtume ametuelekeza kwamba mahujaji watakapokuwa katika viwanja vya Arafat, basi sisi ambao hatujabahatika kwenda hija tunafunga. Sisi tunafunga, ikhwa lahibba.
Kwa hiyo siku ya Jumamosi kesho ni siku ya saumu. Kila mmoja ajitahidi afunge ili aweze kusamehewa madhambi ya mwaka jana na madhambi ya mwaka huu ambayo ni madhambi madogo madogo. Ama kama mtu atakuwa na madhambi makubwa, basi amuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Siku ya Arafa ni siku ya dua. Mahujaji huko wanakaa Arafa mchana mzima wanamuomba Allah, na sisi pia tunakaa tunamuomba Allah tabaraka wa taala. Kesho kama utakuwa na kazi, kama utakuwa ni siku ya kazi kwa wale ambao ni waajiriwa, ima sawa sawa ni waajiriwa wa serikali au ni waajiriwa makampuni binafsi, ukiweza kuomba ruhusa kwamba kesho usiende kazini, ukae unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Na wakati jua linazama pale, kadiri ya masiku siku zinavyoenda, yani kadiri ambavyo siku inaisha, yani inavyokwenda jioni mpaka jua linakaribia kuzama, ndo ubora wa kuomba dua unakuwa ni zaidi. Kama utaweza kufanya hivyo, fanya hivyo. Lakini kama utakuwa umeamua kwamba utaenda kazini, nenda kazini hali ya kuwa kauli yako bila kujali kabisa, ukiwa unapiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbira, kithirisha takbira, kithirisha adhkar, kumsalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyur rahma. Kithirisha kusema la ilaha illa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea maneno mazuri ya kuyasema siku ya Arafa, akasema maneno yaliyokuwa bora ambayo waliyasema manabii kabla yangu, au akasema khairu duai duau Arafa, bora ya dua ni ile dua unayoiomba siku ya Arafa. Bora ya dua ni ile dua ambayo unaiomba siku ya Arafa. Wa khairu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bora ya dua ni ile dua unayoiomba siku ya Arafa, na bora ya maneno ambayo unayasema yale ambayo nimeyasema mimi na wameyasema manabii kabla yangu ni kusema hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kithirisha sana kuyasema haya maneno, kithirisha sana kuyasema haya maneno kesho. Kesho iwe ni zaidi kuyasema haya maneno. Usijali ukiwa njiani unayasema maneno hayo, usijali, usijali ya Sheikh. Kuna watu ambao wakiwa katika kazi zao za kidunia huwa hawana aibu, na wakati mambo wanayofanya ni mambo ambayo mtu anatakiwa awe na aibu. Na wengine huvuta bangi ili waseme maneno hayo au wafanye mambo hayo. Utakuta mtu anafanya jambo ambalo yustahya minhu, watu wanalionea haya. Utamkuta mtu anaweza akatembea uchi, mtu anaweza kufanya kitu fulani akidai kwamba yeye anataka awakilishe na afikishe ujumbe, akajitoa akili kwa lengo la kusomesha, kwa lengo la kufikisha ujumbe huo, hata kama ni jambo ambalo ni la aibu, ni jambo ambalo la fedheha, akaamua afanye hivyo. Wewe unaona haya wa kutembea barabarani unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kusema maneno ambayo umeyasema manabii na mitume. Wewe Muislamu unaona haya Kutembea unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe Muislamu unaona haya kutembea unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Unaona haya? Akina mama, akina dada, mabinti zetu, ukiwa unaosha vyombo hali ya kuwa unapiga takbira, ukiwa unafua nguo hali ya unakuwa unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au unapiga takbira, au unafanya adhkari mbalimbali, unafanya uradi mbalimbali, unasoma Qur'an, unafagia. Ukiwa dukani unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, unafanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi, unafanya adhkari mbalimbali, dhikri mbalimbali, unamtaja Allah, unasema la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ni mambo ambayo yanakuongezea ujira na ni mambo ambayo thawabu zake ni nyingi katika masiku kama haya. Ni ibada na ni takbira ambazo ni mutlaka, ambazo unazifanya kila wakati katika masiku kama haya. Na ama itakapokuwa imeingia yaumul Eid, utakuwa unazipiga hizi takbira na hizi adhkar kwa wakati wowote na kila baada ya wakati wa swala. Kila baada ya swala ni kuleta hizi takbira, kila baada ya swala mpaka yani mwisho wa siku wa ayamu tashriq, ambapo ayamu tashriq ni 11, 12 mpaka mwisho 10 na ngapi? Mpaka 13. Niishie hapa, niwatakie ibada njema na afya njema. Kila mmoja yani awe na juhudi kubwa na pupa kubwa juu ya kufanya ibada na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na wala sikielekee chochote kile isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala yoyote yule mwenye kumwelekea anakuwa ni mwenye kumtosheleza. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.